Wa Mkombo atukuzwe. Naitwa Kuhani Zawadi. Shetani ameshindwa, Ibilisi ameshindwa. Kama wiki 2 zilizopita, Jumapili nilikuwepo hapa kanisani, nikawa naongea na baba mzee wa Yesu. Kesho yake ilikuwa nianze safari yangu ya kwenda Dodoma. Naishi mara nyingi huwa niko migodini Gairo. Sasa usiku wa Jumatatu nikasema nianze safari. Kwanza nilienda hospitali nikaambiwa kwamba na uvimbe tumboni. Nilipoambiwa na uvimbe tumboni, haikudisturb kabisa. Nikasema, wakanipa dawa, wakaniambia ni kitu ambacho kinaweza kikapungua, alafu baada ya mwezi niende nikafanye ultrasound tena upasuaji. Lakini hakikunidisturb. Nikasema ngoja ninywe hizo dawa, alafu usiku saa 9 nitaanza safari, huwa naendesha mwenyewe kwenda nakoenda. Ni baada ya kunywa zile dawa, kumbe ni shetani. Nikaanza kusikia sijisikii vizuri. Nikasema ni nini sasa, kumbe ni shetani alikuwa ananituma. Lakini baada ya muda kama saa 5 nikaona siwezi, siwezi kabisa hata kuinuka wala kutembea. Pale nyumbani nina gari, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuendesha ile gari. Wadogo zangu wote wanapigiwa simu hawapatikani, lakini walikuwa wako hewani. Baada ya muda nikawa siwezi kabisa, wakanibeba kunipeleka hospitali, wakanikimbiza Lugalo saa 5 usiku. Jamani, nilifika hospitali sijiwezi. Madaktari wanaongea Kiingereza, nasikia kwamba huyu mtu tayari. Wanatafuta mishipa hawaioni. Wanaongea Kiingereza lakini mimi nawasikia. Mimi nilikuwa namuita tu Yesu, Yesu wa Mkombo, Yesu, mpaka daktari ananiambia wewe ni mchungaji. Namwambia mimi ni mchungaji, niache. Namuita Yesu tu wa Mkombo. Nilifika pale BP ni 200 kwa hiki kimwili kwa 140. Ndani ya dakika 20 BP ilikuwa 140 kwa 90. Ibilisi ameshindwa. Yaani ushuhuda wangu nataka kuambia, sina muda mrefu kwenye hili kanisa, lakini Yesu anayonitendea ni zaidi, ni makubwa. Nimeshatembea makanisa mengi, lakini hakuna kama kwa mzee wa Yesu. Nawaambieni, kwa mzee wa Yesu ni kila kitu. Nilifika hapa namwambia baba, ninahitaji gari ya maporini. Aliniambia mwanangu, tunaomba. Ndani ya mwezi nilipata prado ya kwenda maporini. Ibilisi ameshindwa. Huyu mzee ni baba wa kiroho, ni baba mzee wa Yesu. Nitaichukua injili yake popote nitakapokwenda duniani. Ibilisi ameshindwa. Alitaka nisifike, alitaka injili yetu isiende nje, lakini itakwenda popote nitakapokanyaga. Huwa nakwenda China, Hong Kong, Zambia, Mozambique, popote injili ya mzee wa Yesu itafika. Ibilisi ameshindwa. Nimemletea kambuzi tu haka kadogo, yaani shukrani nilionayo ni kubwa, lakini najua Mungu yuko pamoja na mzee wa Yesu. Ibilisi ameshindwa.